Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma za mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu na kufunguliwa jijini Mwanza. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililopo Nyasaka Center, soko jipya, dampo la zamani, kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea.
Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako, achilia watu hawa.
And the hell I command you, and your demons, and your evil spirit, and your curse.
Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea.
Sijawahi kutembea kama nilivyotembea jana. Na hata hivi sasa hivi hali yangu ni njema sana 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 sana.
Kumbuka, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna. Mawasiliano ni 0766960220 na 0745489440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yuda. Yuda 1 mstari wa 6. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama unaandika, nataka uangalie somo linalosema mizimu. Mizimu na athari zake. Biblia inaita miungu. Waingereza wanasema idols. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho, ama mizimu ni malaika walioumbwa na Mungu, waliokuweko mbinguni, wakashindwa kusimama kwenye nafasi zao, kisha Mungu akawapinga na kuwahukumu na kuwalaani, wakatupwa kuzimu. Biblia inasema wakatupwa kuzimu ama shimoni. Kwa hiyo ilikuwa ni malaika. Ndio maana ule mstari wa 6, Yuda 1:6 anasema na malaika wasiolinda enzi yao. Hao wanaosema mapepo, wanaojifunua mizimu, wanaojifunua miungu, wote ilikuwa ni malaika wa Mungu. Tunaenda sawa? Biblia inasema na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe waliacha makao yao yaliyowahusu. Maanake waliacha nafasi ambayo Mungu aliwapangia, wakatafuta nafasi zingine kwa tamaa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12, vita vikatokea mbinguni. Aliyeongoza kikosi cha malaika hao kuasi alikuwa anaitwa Lucifer, kwa jina la kimbingu Lucifer.
Alipolaaniwa na Mungu akaitwa shetani, akaitwa joka. Ongeza na kitabu cha Petro hapo, Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, umeona hili neno, hawa walikuwa ni malaika. Ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, kule ambao naitwa kuzimu, lugha nyingine ya Biblia inaita nini? Shimoni. Kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali waliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ile hukumu. Walindwe hata nini? Ile hukumu. Hawa ni malaika waliolaaniwa, ambao nao wanakosesha wanadamu. Kwa hiyo swali la pili unaweza ukajiuliza, mizimu inamwakilisha nani? Mizimu inawakilisha utawala wa shetani. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili. Angalia, inaitwa juu ya falme, mamlaka. Inawakilisha utawala wa shetani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12, kwa wale wanaoandika, mstari wa 7 na wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule nyoka, naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Unaona, naye yule nyoka alipolaaniwa, yule Lucifer, naye alikuwa na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake. Na nani? Na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mungu atusaidie. Na unaweza ukajiuliza swali lingine kabla hatujaendelea. Mizimu ama miungu inatafuta nini kwa mwanadamu? Inatafuta kuabudiwa kama Mungu anavyoabudiwa. Kwa kuweka msingi wa maneno hayo, unaweza kuangalia kitabu cha Luka sura ya 4. Huyu ni Yesu alikutana na shetani mwenyewe, na ule mstari wa kusoma wa kwanza mpaka wa 8. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Akijaribiwa na nani? Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 5, akampandisha juu. Angalia, shetani ambao sisi nasema ni kitu kidogo, angalia uwezo wake alipokutana na Kristo wakati ameuvaa mwili wa damu na nyama. Mstari wa 5, akampandisha Yesu juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Hii kitu kina uwezo au hakina? Kinambeba mwana wa Mungu, kinampandisha juu, alafu anaona miliki zote za dunia kwa dakika ngapi? Sio siku nzima. Hata wenye darubini, hata wenye satellite hawezi kuiona dunia yote kwa dakika moja. Utaona maeneo maeneo. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Za nini? Za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe, angalia, wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa ya kwako. Kwa nini Yesu asimwambie wewe ni mwongo? Angalia Yesu alivyomjibu. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Kwa hiyo shetani anajifunua kwa wanadamu, anatafuta nini? Anatafuta aabudiwe, asujudiwe kama Mungu. Watu wangapi leo wanapandishwa na shetani wanapomsujudia? Sio kila mtu aliyepanda juu kiuwezo, kimamlaka, ni kwamba amepandishwa na Mungu. Si kila mtu. Lakini shetani naye ana watu wake anawapandisha. Mungu naye ana watu wake anawapandisha. Maana anajua angemsujudia angekamatwa kama Adamu wa kwanza na tusingepata wokovu. Ile mipango ya Mungu aliipanga mwanadamu asingeweza kufikia. Na wengi waliomsujudia shetani kutoka ni gharama. Huwezi kutoka na kizazi chako. Shetani afanye mchezo, akikukamata wewe anakamata na uzao wako. Ndio maana Agano la Kale, miungu iliyokuwa inajifunua ama kuzimu iliyokuwa inajifunua, Mungu aliwatahadharisha wanadamu, hasa taifa lake la Israeli. Upana wa utendaji kazi wa mizimu. Kitabu cha Kutoka sura ya 20, Mungu aliwatahadharisha wana wa Israeli zamani, kabla hata hawajamjua Mungu kwa upana. Mstari wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tatu. Alafu taruka tasoma wa tano na wa sita. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, kisha nitasoma mstari wa tano na wa sita. Biblia imeandika, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anatoa warning kwa mara ya kwanza kwa taifa Israeli kwamba kuna miungu inaweza kuwapotosha. Msiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu anaanza kuambia msijifanyie sanamu ya kuchonga na vitu vingine. Sasa mstari wa 5 anasema usivisujudie. Maana Mungu alijua target ya mizimu ile ambayo alikuwaga ni malaika na shetani, lengo lao wanataka wasujudiwe. Ndio maana unaona mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza, angalia hukumu ya Mungu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Manake wewe ukiingia kumwabudu shetani, kutambikia, kufanya hili na lile, sikiliza, unakamatwa na kizazi chako na shetani, sikiliza, alafu Mungu anakuja kuanza kuhukumu uzao wako. Umeona hapa ilivyoandikwa? Mungu anasema na wapatiliza wana uovu wa baba zao. Kwa nini asiwabadilize baba zao ambao ndio wanamsujudia? Anakuja kupatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika nini, ndugu zangu? Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kwenda kutambikia ni kuisujudia miungu ama mizimu. Wapendwa wetu ambao waliondoka wakaenda mbele za Mungu, wakafa wakaondoka duniani, kwenda kuomba dua kwenye makaburi yao ni kuisujudia miungu ama kuisujudia mizimu, na jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu. Kwenda milimani, kwenda kuita mizimu, kwenda kusujudia kwenye majabali, kwenye milima, kwenye misitu, sehemu mbalimbali na kuchinja ni kuisujudia nini? Mizimu. Na Biblia nasema unaweza ukaanzisha hicho, lakini uzao wako milele utakuwa chukizo kwa Mungu na Mungu atahukumu. Namba 1, mizimu inasababisha nini kwa jamii? Mizimu inakamata sana wale warithi, hasa wazaliwa wa kwanza, iwe wa kiume ama wa kike kwenye familia. Biblia nasema Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Tunaenda sawa? Kwa hiyo angalia, mzaliwa wa kwanza Misri aliuawa. Leo hii mizimu inafuatilia wazaliwa wa kwanza. Ukioa mke ama ukiolewa na mume, tayari maisha ya ndoa yanaanza, na mwisho wa siku mtaanza kupata matunda ya uzao. Mkianza kupata matunda ya uzao, mzaliwa wa kwanza ambayo wakati mwingi Mungu aliwaongoza wana wa Israeli wawapeleke madhabahuni. Kwa nini wasiwapeleke madhabahuni? Ili Mungu akakabidhiwa watoto wale aweze kuwalinda. Tunaenda sawa? Ndio maana Yesu naye alipelekwa kama mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Biblia inasema baada ya siku ya 8 alipelekwa madhabahuni. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza ndio warithi, kama ni wa kiume ndio warithi kwenye familia. Tunaenda sawa? Kwa hiyo mizimu huwafunga sana wazaliwa wa kwanza wanaume na wa kike, na inapelekea wazazi kuteseka. Mtoto haeleweki, mpaka wazazi wakati mwingine wanaanza kupitishwa na huyo mtoto bila wao kujua nyuma yake kuna nguvu ya mizimu, mpaka ikapelekea wazazi kumlaani. Kumbe mizimu ndio inawafunga. Kwa nini Sumbe anaongea hivi? Kwa sababu shetani anajua ni nani anakuwa mrithi wa hii familia.
Shida si misingi ya mama au baba, shida ni kwamba nguvu ya mizimu inayefuatilia nyuma yake. Na unakuta wewe labda huabudu mizimu, lakini baba zako, babu zako waliabudu mizimu. Ndio maana Maombolezo 5 mstari ule wa 7 na kuendelea, baada ya kusema baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, maana yake wameshakufa, hawapo. Lakini hukumu ya Mungu inaanza kufuata watoto, kwa sababu wazazi ni kama waliwakabidhi kwenye mizimu. Kinachotokea nini? Mistari inayofuata unaona ugumu wa maisha ukitamkwa. Furaha haipo tena. Watu wanaishi ndani ya dunia kama jehanamu. Hata wakienda kanisani wanaenda kwa kweli, ni mradi tu, anasema mradi roho yake afya aende mbinguni. Ndio maana unaona wanaimba zile nyimbo wasema sijaja na kitu na sitaondoka na kitu. Na shetani anaruhusu namna hiyo ili uje uondoke uachilie vizazi vyako umaskini. Unaweza kukaa unashinda kanisani lakini umefungwa na mizimu, na my friend, kama hujafunguliwa utaachilia watoto wako maskini hata kama utaenda mbinguni. Yesu anasema mimi nilikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Ukishafunguliwa na mizimu, utajiri lazima utakufuata. Wewe hautashughulika kufuata utajiri, wewe utajiri utakufuata. Soma Biblia yako uielewe. Unajua kila mtu hapa amekuwa kwenye familia fulani, hata kama sio ya kwenu, lakini ya jirani ulikuwa unaiona. Unaona watu walistawi kwa namna fulani, unaona wanaenda vizuri na pama maisha yao, unayatamani na maisha yao, lakini baada ya muda, angalia ile familia, unaona ni kama imebaki kama maskini, kila kitu ni kama kinatoroka, na wanabaki na uchungu usioweza kuelezeka. Unajua mtu mwenye akili alafu akaaibika, anatembea kama hana akili. Mara nyingi unamkuta anatembea mwenyewe, hana tena marafiki. Timotheo wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 26. Mizimu inafungaga watu fahamu zao. Biblia inasema hivi, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi, ambao hao wametegwa naye huyo Ibilisi hata kuyafanya mapenzi yake. Anaposema wapate tena fahamu zao, maana yake walikuwa wanazo fahamu, lakini waliwahiwa wakafungwa na nani? Na shetani. Na Ibilisi ni shetani. Anaposema watate tena fahamu zao na kutoka, maana yake shetani alimchukua kama Yesu akampeleka juu, na hao naye kuna namna walichukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, wakapelekwa, wakategwa, wakafungwa. Amewatega watu wengi. Nisikilize. Kwa hiyo mizimu inawekaga giza kwenye fahamu za wanadamu, hasa za rohoni. Namna ya kuondoka kwenye giza la mizimu ni mtu mwenyewe anatakiwa kujinyenyekesha na kutafuta uso wa Mungu. Mungu aweze kujifunua ndani ya roho yake. Ni hali ya kushuka na kutubu na kujitenga. Ndio maana watu wengine wanaongozwa juu ya kujitenga na mizimu kwa njia ya sadaka. Na mimi nataka nikwambie, kama baba zako waliabudu miaka mingi iliyopita, wewe huwezi kutoka kwa sababu ya kukemea kwa jina la Yesu. Utatoka kwa sababu ya kumsikiliza Mungu anakuambia nini ili utoke. Tunaelewana? Ndio maana ukimsoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 unaona Israeli ilipokamatwa na miungu au na mizimu walitokaje? Walitoka kwa uongozi wa Mungu mpaka Mungu alipomuongoza atoe sadaka, atoe ng'ombe wawili kuangusha ile Ashera alionayo baba yake ambaye ilikuwa mizimu hiyo, na pia atoe ng'ombe mwingine kwa ajili ya kujenga madhabahu kwa uongozi wa nani? Wa Mungu. Ndio maana unakuta watu wamesoma, wana elimu ya hali ya juu, wana maarifa. Akikufundisha wewe ukiondoka kulima nyanya unaweza ukafanikiwa mwaka huo, lakini yeye kama ana nguvu ya mizimu nyuma atabaki pale pale omba omba, na elimu imejaa kichwani. Shida sio elimu, shida ulimwengu wake wa roho umekamatwa na nani? Wewe hujaona watu wazima na elimu zao, lakini wanafanya vitu unaibika.
Na watu wa namna hiyo, badala kulaumu wazazi, kulaumu watoto, wanatakiwa waingie toba ya muda mrefu. Toba bila kufunga chakula, lakini toba. Na kumwambia Mungu, baba zetu walitenda dhambi, nao sasa hawapo. Sisi tunavuna maovu yao. Tusamehe Bwana. Turehemu Mungu. Hatuwezi kutoka hapa. Wewe niambie, kizazi cha kwanza kilipokamatwa kwa ikaenda Misri, na kule Misri wakakuta miungu ya Wamisri imejaa, na wakakaa miaka 400. Watoto mpaka wamesahau kama wazazi walitokaga huko. Mpaka Mungu alipoingilia ndipo wakaanza kutoka. Mungu akaingilia kati, akaanza kuandaa watumishi ili kuja kuwatoa watu ambao wana nguvu. Nataka nikuulize, kama Mungu asingeingilia kati, wangetoka Misri? Wasingetoka. Nataka nikwambie, kama kizazi chenu kina laana ya mizimu ambao baba waliabudu, ni lazima uanguke toba mpaka Mungu aingilie. Mungu hajaingilia, my friend, hata kama ni mchungaji, hata kama ni kardinali, hata kama ni askofu, hata kama una cheo gani, nakwambia aibu. Unaweza ukafanya hata kazi mpaka ukastaafu miaka 60 na kitu, karibu na 70. Ukitoka ndio unaenda kuwa maskini. Alafu naambia huyu alikuwa mtu mkubwa serikalini, huyu alikuwa mtu mkubwa kwenye kampuni, huyu alikuwa mtu mkubwa, usimuone hivi. Wote wamebaki na visukari. Posho ya mwisho unapigwa kisukari, unapigwa pressure. Yaani unahakikisha unamalizia vibaya. Na madaktari wetu wanahangaika usiku na mchana. Hebu jalisha dawa hii, hebu fanya hivi, hebu acha chakula hichi, hebu acha hiki. Sikiliza, naomba mumle Yesu mioyoni mwenu, visukari vitaondoka, pressure itaondoka, laana zitaondoka. Usiku Mungu akawa anazungumza na mimi, nikaona na mkate mrefu. Unajua wana Israeli tangu agano la kale wanakulaga mikate. Na mikate yao sio kama hii maboflo ya kwetu, ilikuwa inakaushwa kwenye moto. Kwa nikaona na mkate mrefu mkubwa, na nikila hivi ni mtamu kweli kweli. Mungu alitaka kunifundisha namna hiyo. Ile na mega mara ya kwanza, ya pili imetulia. Pamekuwa na utulivu. Ghafla nikaona kaja mtu, lijitu likubwa kama giant. Alafu bila hata kuniomba, yeye akakata mkate wangu hapo katikati, pa. Alafu anachukua anawapa vitu kama watoto wake. Alafu ananigeukia tena, anakata tena. Baadaye akamwambia, mbona unanyang'anya mkate wangu hata kuniomba hapana? Ndipo Mungu akanifundisha. Ndipo Bwana akaniambia, kuna watoto wangu wengi wamenyang'anywa baraka zao na mizimu. Hili ni neno la Mungu, asikiaye na afahamu. Mungu ananipa neno la wakati, si kwa nguvu wala uweza, bali kwa Roho wa Mungu. Jesus. Kuna watu wamenyang'anywa baraka zao tangu utoto, wakanyang'anywa na adui kupitia mizimu. Come out! Kuna watu wamenyang'anywa vibali vyao ambao Mungu aliwapa tangu utoto, lakini mizimu ya upande wa baba yako na uzimu ya upande wa mama yako wakaungana pamoja, wakakaa kikao, wakaleta mshindo wa vita, wakakunyang'anya baraka zako kama walivyomnyang'anya Esau. Kila aliyenyang'anywa baraka zake, au anajua au hajui, kutoka sasa ni sasa hivi, kutoka sasa Mungu anapigana vita. Unaweza ukamshangaa Sumbe na kuambia kaa rohoni uone kile Mungu anachokifanya kwenye maisha yako. Huyu ni mwanadamu tu, anatumiwa kama chombo. Kaa rohoni uone Mungu anavyoweza kukutetea. Kuna watu wameshikwa hatua zao na mizimu, maana hatua zako zingeenda mbali na familia yako leo ingestarehe. Ndio maana uzao wako umeteseka, lakini Bwana anaambia malaika Mikaeli ameshuka na jeshi lake kusaka wapi watoto wake waliponyang'anywa baraka zao. Come out! Awaye yote ananifuatilia kwa njia ya television, wewe uliyefungwa na mizimu,
Kwa kujua au kutokujua, watu walifungwa, wakanyang'anywa baraka zao, wakanyang'anywa uchumi wao, wakanyang'anywa kazi zao, wakanyang'anywa pasipoti zao za kusafiria, wakanyimwa visa vyao. Nasema achilia, achilia njia zao, achilia ndoa zao, walionyang'anywa waume zao, walionyang'anywa watoto wao, walionyang'anywa haki zao, in the mighty name. Nakwambia mwaka huu Bwana ananiambia nafuta machozi. Utakuwa ni mwaka wa kufutwa machozi na kufurahia baraka zako. Haijalishi uko kijijini, haijalishi uko mjini, haijalishi mahali ulipo ndani na nje ya nchi. Nakwambia Bwana anakufuta machozi. Yale uliyoteseka muda mrefu yanafunguliwa, yanaachiliwa. Iwe unajua au hujui, iwe ni huduma au njia zako, inafunguliwa katika jina. Bwana akaniambia nimekuonyesha jambo hili. Uone watoto wangu wengi wamenyang'anywa baraka zao ambazo ziliwastahili, ambao wangeniinua nazo, ambao wangeitwa matajiri, ambao wangeitwa watu wa heshima, wakanyang'anywa na miungu. Na ile miungu ama mizimu iliungana upande wa baba, ikaungana upande wa mama. Maana kila mwanaume au mwanamke walioana wana ukoo tofauti, wana kabila tofauti. Wengine ni kabila moja lakini mbari tofauti, lakini ukoo tofauti. Kwa jina la Yesu Kristo, na ihukumu hiyo mizimu, na hukumu hiyo miungu kwa jina la Yesu. Wengine wameharibiwa afya zao, wakaachiliwa magonjwa. Oh, nasema magonjwa, nasema na magonjwa, magonjwa, magonjwa ya saratani, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya ulemavu, magonjwa, magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo. Na ya amuru sasa, achilia afya za watu hawa, achilia miili yao, achilia ulemavu, magonjwa ya moyo kwa jina la Yesu. Come out. Narudisha haki yako, rudisha baraka zako. Kila aliyecheleweshwa njia zake, ninaona jeshi la malaika linaingia kinyume na sheria. Malaika wanaingia kupigana vita. Kuna watu walizuiliwa hatima yao muda mrefu, walizuiliwa muda mrefu. Ndio maana Mungu amekuleta mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, nafungua njia zako zilizozuiliwa. Wale wachawi walipinia hiyo mizimu ya kwenu, walikuja kukukamata na wanakusumbuaga, si kwa sababu sio mcha Mungu, si kwa sababu hamjui Mungu. Mizimu ile wachawi wamepitia mizimu ya kwenu, wamepitia mizimu ya upande wa baba yako na mama yako, wakaungana, wachawi wakapita. Na mimi nasema leo wachawi na waachilia kombora na kuwapiga na kuwaharibu na kuangamiza in the mighty name.
Ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma za mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu na kufunguliwa jijini Mwanza. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililopo Nyasaka Center, soko jipya dampo la zamani, kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea.
Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako, achilia watu hawa.
And the hell I command you, and your demons, and your evil spirits, and your curse.
Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea.
Sijawahi kutembea kama nilivyotembea jana. Na hata hivi sasa hivi hali yangu ni njema sana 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 sana.
Kumbuka, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna. Mawasiliano ni 0766960220 na 0745489440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.